Sioni kama nakusumbua wewe, niliposema nitakusahau bado inanijia ile picha, na hata picha nilichoma nikazifuta na fikra.
Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa meli zimesharuhusiwa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mwezi mmoja meli zitakuwa zimeshafika, hivyo utapokea mzigo wako hivi soon.
Mapenzi, mapenzi, moyo unaopazia ye, yamejificha mengi, oh, wengi wanashare bila kujua. Nipe nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah, napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo, oh, mapenzi. Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea.
We Sara,
Abe.
tangu lini ukaanza kufanya usafi mchana humu ndani?
Nimejisikia tu leo nifanye usafi sasa hivi, kwani kuna shida?
Narudia, tangu lini leo ikawa ya pili kufanya usafi mchana humu ndani?
Hamna tu, leo nimejisikia nifanye usafi mchana, kwani kuna shida?
Okay. Okay. Endelea kufanya usafi. Okay, endelea na usafi.
Peter. Peter.
Mambo vipi? Safi.
Karibu.
Vipi? Uko poa?
Hapana, siko sawa. Yaani nasikia mwili unachemka.
Na umekwenda hospitali labda kujua tatizo ni nini?
Hapana. Ile nimekunywa paracetamol.
Okay. Ni sawa. Basi jiandae tuweze kwenda hospitali ili tukajue tatizo ni nini. Yaani twende ukapate vipimo ili tuelewe shida ni nini. Jiandae twende hospitali.
Hapana, nimeshakunywa tu dawa nitakaa sawa.
Rabia. Jiandae twende hospitali. Sawa. Utanikuta nje.
Karibuni tena.
Asante sana.
Sawa. Tumepima mkojo, ni msafi, hauna tatizo lolote. Vile vile na haja kubwa pia haina tatizo. Lakini kipimo kinaonyesha una malaria. Kwa hiyo hapa nitakuandikia dawa, utapita dirishani, utalipa, utachukua dawa zako.
Asante sana. Asante sana.
Sawa.
Rabia.
Ndio.
Nilikuwa sijakutambulisha toka hapo awali. Huyu anaitwa Witness, ni dada yangu. Lakini akiwa hapa ofisini ni daktari na mimi namheshimu kama daktari. Lakini ni dada yangu huyo.
Nimeshukuru kumfahamu, ila ni dada yako wa kuzaliwa?
Yeah, ni dada yangu wa kuzaliwa kabisa. Yeye anaitwa Witness Njinjinji na mimi naitwa Boka Njinjinji. Kwa hiyo ni dada yangu kabisa wa kuzaliwa. Na ndio mziwanda wao mimi.
Haya Rabia, karibu.
Asante.
Haya. Sasa Boka.
Dada. Huyu anaitwa Rabia, ni rafiki yangu sana. Alinipigia simu kunieleza jinsi anavyojisikia, nikaenda kwake, hali niliyomkuta nayo nikaona niweze kumleta hapa ili aweze kupata huduma.
Sawa Boka, umefanya vizuri sana. Rabia, karibu.
Asante sana.
Sasa Boka, huyu ulipomtoa mfikishe nyumbani, uhakikishe amekula, ameshiba, ndipo umpatie dawa ameze.
Asante sana dada.
Haya, karibuni.
Asante.
Nimeshukuru.
Haya, karibu.
Jambo sana. Marhaba za kwako.
Nzuri.
Habari za
Nzuri.
hizi glasi. Jamani. Mbona weka na haya maji jamani? Sara, ni kitu gani hiki? Hebu ona maji hivi. I say, umechoka kazi? Hebu ona. Ni kitu gani hiki jamani Sara? Mimi nakuuliza ni nini jamani, usio unanikodolea macho kama sijui umebanwa na kwenye mtego. Ni kitu gani hiki nakuuliza? Ina maana vile vitambaa nilivyovileta jamani vya kufutia vyombo, eh? Huvioni?
Nimefua havijakauka.
Mimi nakuuliza, alafu hizi glasi zilikuwa ngapi? Eh? Hizi glasi zilikuwa zaidi ya 20. Hizi nakumbuka ni mzee aliniletea zaidi ya 20. Sasa hivi ziko 10, 10, 10, sijui moja, 10. Eh? Ni nini hicho?
Come on mama. Mama.
Yaani jamani.
Mama. Mbona umekuwa ukiongea kwa sauti ya ukali sana kiasi kwamba hata majirani huko nje wanasikia, na hiyo sio tabia tulizoea hapa nyumbani kwetu.
Nini mwanangu Patrick?
Ni shida ni nini?
Unajua Patrick, mwanangu wewe ni msomi. Usio unatetea ujinga. Ukiona sauti yangu mimi nimeipaza, ina maana kuna kitu. Eh? Hivi huyu mtoto kwanza, kitu cha kwanza huyu mtoto amebadilika. Amebadilikaje? Juzi nimemkuta napigana na Dr. Witi hapo sebuleni. Hebu niambie, ulishawahi kuona wapi huku ndani mtu anapigana na mwenzake?
Come on mama. Hivyo sivyo tulivyokuzoea mamangu. Unakuwa unaongea kwa sauti ya juu sana kiasi kwamba mpaka majirani nje wanasikia. Mama, kwani glasi ngapi ambazo zimepasuliwa?
Nakwambia hizi baba alileta sijui glasi 25, sasa hivi sijui naziona 10. Hizi hapa sijui zilikuwa 10. Hebu tu niambie.
Okay, fine.
Jamani, eh? Kwa hiyo ninyamaze tu, ninyamaze tu, ninyamaze tu.
Okay. Sara, ni glasi ngapi ambazo umepasua mpaka sasa hivi?
Niambie. Glasi 5 tu.
Alafu wewe nitakuvunja.
Ah, mama, sio mkali hivyo.
Kwa nini anadanganya? Kwa nini anadanganya?
Cool down. Kama ni glasi 5 basi nitajitahidi jioni nitakuja tena glasi 10.
Leta 20 kabisa. Kweli, yani usicheke Patrick, mimi sitaki.
Ah, mama, mimi sipendi bana, mimi sipendi ukiwa unaongea kwa sauti ya juu.
Sitaki kabisa. Kwa hiyo unataka mwe mnafanya madudu yenu, mimi nacheka tu.
Ah, no, sio hivyo mama.
Haiwezekani. Hamna, siwezi kucheka.
Basi sawa. Cool down.
Kwa hiyo nifunge mdomo wangu we.
Nitakuja.
Haya.
Sio hivyo bana mama na wewe.
Niache. Niletee 20.
Sara, nilikuwa nataka kumkasirisha mama.
Hamna tu kipenzi. Amekuja tu na hasira zake.
Usio unamkasirisha mama bana. Mimi sipendi uoga mama akiwa anaongea kwa sauti ya ukali. Au nataka umpandishe BP saizi.
Hamna.
Okay, jitahidi basi kwa makini sawa.
Sawa baby. Asante kwa kunitetea kipenzi.
Okay, fine. Ila isijirudie tena kumkasirisha mama sawa.
Sawa.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo, nami nina haki, nione huruma mwenzio. Mapenzi ni siri kubwa, ipo ndani ya mioyo yetu, nami siri ninakupa,